Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Awali ya yote kwanza niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, rabbana zidna ilma warzuqna fahma wa anta khairur raziqin. Warzuqna fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. Wa ba'd. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuzidishie elimu na atupe ufahamu sisi na watoto wetu, kwani yeye Allah ndiyo mbora wa wale watoaji. Na tunamuomba Allah atupe fahamu walizokuwa nazo manabii na ufasaha waliokuwa nao mitume na mazingatio walionayo wacha Mungu, na atupe ilhamu ya malaika wake walio karibu naye. Tumo katika surati Naziat, sura ambayo toka siku mbili zilizopita tumeeleza hali za wanadamu makafiri wanapotolewa roho na hali za wanadamu ambao ni wema wanapokuwa wanatolewa roho. Na leo tuko katika uwanja mwingine. Leo tutagusa malaika waogeleao katika anga. Na leo tunataja taifatu thalith min tawaifil malaika. Tunataja kundi la tatu katika makundi matano ya malaika aliyoyataja Allah tabaraka wa taala. Kundi la kwanza, wanaziati gharqa. Kundi la pili, wanashitati nashta. Kundi la tatu, wasabihati sabaha. Kundi la nne, fasabiqati sabqa. Kundi la tano, falmudabbirati amra. Haya ni makundi ya malaika. Kundi la kwanza tumezungumza juzi, Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika watoao roho za makafiri kwa kuzing'oa. Kundi la pili, wanashitati nashta. Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika watoao roho za waumini kwa upole. Wasabihati sabaha. Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika waogeleao angani. Aksama thalithan, na hapa Mwenyezi Mungu ameapa mara ya tatu, bitaifatin thalith, kwa kundi la tatu, min tawaifil malaika, miongoni mwa makundi ya malaika, allati tusabbihu fi hadha alkaun, malaika ambao wanamsabihi Allah tabaraka wa taala katika huu ulimwengu. Tantaliqu bisur'a, na sio kumsabihi tu Allah, huwa wanaondoka haraka sana, litanfidhi amri llah, kwenda kutekeleza maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Kazi yao namba moja, hawa asabihati sabha, huwa wanamsabihi Allah tabaraka wa taala. Moja. Kazi ya pili, tantaliqu bisur'a, Huwa wanaondoka haraka, litanfidhi amrillah, kwenda kupitisha na kufanya yale walioelekezwa na Allah tabaraka wa taala. Min tasbihihi, lakini maelekezo yanakuwa ni miongoni mwa kumsabihi Mwenyezi Mungu mtukufu, wa tahmidihi, na kumhimidi, wa takbirihi, na kumtukuza. Kwa hiyo wapo malaika wanaofanya tasbihi kama tunavyofanya sisi. Subhanal malikil quddus, Subhanal malikil quddus. Kwa hiyo hizi ndio tasbihi. Wasabihati sabaha, wanafanya kazi ya kumsabihi Allah, wa tahmidihi, na kumhimidi, wa takbirihi, na kumtukuza kwa matakbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wapo malaika hao, na haya maneno anayathibitisha Allah tabaraka wa taala pale alipokuja Jibril kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuleta wahi wa surati Safati aya ya 164, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Allah tabaraka wa taala anasema kwa Mtume Muhammad kwamba ewe Jibril, mwambie Mtume kwamba hayupo katika sisi malaika illa lahu maqamun ma'lum, isipokuwa ana position. Kila malaika ana position, ana sehemu yake maalum, ameambiwa na Allah, weka hapa, kazi yako itakuwa ni hii. Na hapa ndipo tunatakiwa sisi tujiposition. Uislamu tumeletewa, lengo la Uislamu uwafikie na watu wengine. Katika hili position yako nini? Leo hawa watu wa media wanaweza wakajitetea, si tunasambaza, tunarusha, ili kusudi haya yanayosemwa yawafikie watu wengine. Haya, we msikilizaji, position yako nini? Kama malaika wenyewe wanasema wama minna illa lahu maqamun ma'lum, hayupo katika sie isipokuwa ana section yake maalum. Na ndiyo huwa napenda kutoa mfano kwamba unapokaa katika dini lazima ujue unacheza namba ngapi. Ni sana wewe leo usajiliwe Simba au Yanga, halafu unaulizwa pale Yanga wewe ni defender au ni midfield au ni striker au unacheza wapi? Sasa mimi nipo tu ili mradi maisha yaende. Uislamu hautaki hivyo. Kama malaika wenyewe wanasema wama minna illa lahu maqamun ma'lum, hayuko katika sisi isipokuwa ana position yake maalum. Lazima na wewe uwe na position katika dini. Kisha Jibril anaendelea kumsomea Mtume, anasema wa inna lanahnu safun, maddu lazimu almuthaqalu alkalimi. Lazima uvute hapa kwanza kwenye imada, haiuawi na shada kwa wasomaji. Wa inna lanahnu safun, na hakika katika sisi tupo ambao tuliojipanga safu kikweli kweli. Kwa hiyo mkiona nyinyi mnapanga safu katika swala, tasufuna kama tasufu almalaika fi sama, mnajipanga safu kama wanavyojipanga malaika kule mbinguni. Hakuna katika Uislamu mikao ya mabenchi mabenchi, vurugu mechi. Nidhamu aliyoiweka Allah tabaraka wa taala toka kwa malaika mpaka kwetu sisi. Sasa Jibril anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa inna lanahnu safun, na hakika sisi tupo wapanga safu kisawasawa. Wa inna lanahnu almusabbihun, anamwambia na hakika katika sisi tupo tunaomsabihi Allah tabaraka wa taala, kama tulivyosabihi sisi subhanal malikil quddus. Ndio Allah tabaraka wa taala katika surati Naziati anasema wasabihati sabaha, anaapa kwa malaika wanaomsabihi Allah tabaraka wa taala, anaapa kwa malaika wanaoogelea sana katika anga. Kisha Mwenyezi Mungu anataja kundi la nne, fasabiqati sabaqa, anaapa kwa malaika washindanao. Fasabiqati sabaqa, anaapa kwa malaika washindanao. Ala madha yusabiqun, kama Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika washindanao, juu ya nini wanashindana hawa malaika? Ala madha yusabiqun. Mufassirina wanasema tubadiru li amrillah, malaika hawa huwa wanakimbilia kufanya waliloambiwa na Allah. Watasbiqu shayatina fi isali alwahyi ila rusulillah, huwa wanawawahi mashetani pale ujumbe wa Mwenyezi Mungu unapokwenda kwa mitume. Kanuni ya mashetani, wahyi unaposhuka kwa mitume huwa wanataka kuintafia, kuingilia, kuvuruga. Sasa wapo malaika kazi yao maalum, fasabiqati sabqa, huwa wanashindana kwenda kufanya gadi pale wahyi unaposhuka. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, si tunakuletea maneno mazito sana. Maneno haya lazima yawe na ulinzi, na ulinzi huu unafanywa na malaika ambao wanaitwa fasabiqati sabqa, na apa kwa malaika wanaoshindana. Rejea surati Aljinni, utauona huu ulinzi anaouweka Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, waambie watu, qul in adri aqaribun ma tu'adun am yaj'alu lahu rabbi amada alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Waambie ewe Mtume Muhammad, ina adri, mimi sielewi, akaribu ma tuadun, hayo mnayoahidiwa yako karibu, am yaj'alu lahu rabbi amada, ama Mwenyezi Mungu atayawekea muda mrefu, mimi sijui. Alimul ghaibi, kwani Mwenyezi Mungu yeye ndiye anajua kilichofichikana. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, huwa hamuonyeshi ghaibu yake yoyote, illa man irtada min rasul, isipokuwa mtume aliyeridhiwa huwa anaonyeshwa ghaibu. Na hapa tuondoe zile fikra kwamba mtume binadamu hajui ghaibu, kama Mwenyezi Mungu anathibitisha illa man irtada min rasul. Wapo mitume wameridhiwa kujua ghaibu. Nakupa kisa kimoja, tunarudi huku fasabiqati sabiqa, hatujakoma hapa. Siku moja mtume anawatuma maswahaba wake, nendeni kanitafutieni punda wangu simuoni. Maswahaba wakenda wakamtafuta wakamkosa. Wanarudi, mtume anawarudisha tena, nendeni mkatafute punda. Wanakwenda wanatafuta, wanakosa, wanarudi tena. Wako vitani, mtume anawaambia nendeni kamleteni punda wangu, yuko sehemu fulani, kamba yake imenasa kwenye mti, na kama sio ule mti kunasa ile kamba angekuja mwenyewe. Masahaba wanakwenda wanamkuta, wanamleta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa Mwenyezi Mungu ndo anasema illa man irtada min rasul, isipokuwa aliyemridhia katika mitume. Anapomridhia mtume huyo kujua ghaibu, fa innahu yasluku min baini yadaihi wa min khalfihi rasada, huwa Mwenyezi Mungu anaweka ulinzi mbele na nyuma wakati ile ghaibu inakuja, yani asipate mwingine kuiona, asipatikane mwingine kuijua. Liya'lama an qad ablaghu, ili mtume huyo ajue kwamba hawa malaika wamekwisha fikisha risalati rabbihim, ujumbe wa Mola wao. Na wahi unaposhuka huwa unashuka na ulinzi maalum. Na ukisoma maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati inashuka Suratil An'am, ilishuka na malaika 70,000 yushayyi'unaha, wanaisindikiza ile Suratil An'am. Ndio tunasoma hawa fasabiqati sabaqa. Anaapa Allah tabaraka wa taala kwa malaika wanaoshindana inda nuzuli lwahyi, wakati wahyi unateremka. Suratil An'am imekuja ikisindikizwa na malaika 70,000 lisharafiha, kwa utukufu wa sura hiyo. Na sura hiyo shekhe anajua hapa, uwe na kesi ya namna yoyote. Nilisema leo tunatoa faida kubwa. Uwe na kesi ya namna yoyote, soma Suratil An'am 10. Lakini hapo ujue urefu wa hii sura ni juzuu nzima, peji 10 au pepa 10. Kama huwezi kusoma, nenda kwa mtu ambaye unajua huyu anaweza kusoma Suratul An'am vizuri. Mimi kesho naenda mahakamani, kesi nzito, kesi ngumu. Soma hizo Suratul An'am 10. Halafu nenda. Utashangaa hakimu anasema kesi gani? Toeni hapa bwana. Na kama mnasumbua watu tu bwana. Iwe hasadi yoyote, fitna yoyote, majungu yoyote, ofisi haikaliki. Soma Suratul An'am. Kama 10 ni nyingi, badili mfumo. Kama 10 ni nyingi, badili mfumo. Soma hii Suratul An'am kwa siku 6 saa ya kamar, siku moja saa ya shamsi, zinatimia siku ngapi? 7. Lakini kwa sherti uianze katika siku ya Ijumaa, saatul qamar. Qur'ani inasema ash-shamsu wal qamaru bihusban, jua na mwezi vinaenda kwa mahesabu maalum. Na we nenda kwa hii sura kwa mahesabu maalum, ifanye kwa siku 7, ianze Ijumaa saatul qamar. Ikifika Jumapili soma saatu shams. Ukitaka masaa hatujafafanua, hiyo ni private. Saatul qamari ndio saa ngapi? Saatu shamsi ni saa ngapi? Yupo hapa Sheikh Abu Jadawi, hilo atatusaidia. Hii Suratul An'am ina siri kubwa sana. Kwa nini Allah tabaraka wa taala ailete ikiwa imeongozana na malaika 70,000? Ndiyo sura pekee imekutanisha majina ya Allah tabaraka wa taala matukufu ambayo ni Allah. Ndiyo sura pekee imekutanisha majina mawili ya Allah tabaraka wa taala ambayo ni Allah. Limetamkwa neno Allah kisha kukawa na kituo kidogo mimu lazimu, halafu ikaja Allah nyingine. Qur'ani inasema katika surati Al-An'am hapo tulipotaja, wa idha ja'atuhum ayatun, 124 An'am, wa idha ja'atuhum aya, hawa watu anawazungumzia makafiri, inapokuja kwao ishara, qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Allah ya kwanza hiyo.
Allah ya pili, Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu sayusibu alladhina ajramu sagharun inda Allah wa adhabun shadid bima kanu yamkurun. Hapa kuna siri. Allah tabaraka wa taala anasema wa idha jaatuhum aya, hawa makafiri inapokuja ishara kwao, qalu, huwa wanasema lan nu'mina, hatuwezi kuamini, hatta nu'ta, mpaka na sisi tupewe mithla ma utiya rusulullah, mfano wa alichopewa mtume wa Mungu. Yani wao wanasema hatuwezi kuwa Waislamu mpaka na sisi wahi uje. Si akili mbovu huyo? Jibril atashuka kwa kila mtu. Yani leo kwa Maganga, kesho kaenda kwa Uredi, kesho kaenda kwa Juma, kesho kwa Shija, kesho kutwa kwa Masunga. Mambo gani haya? Haya mambo lazima aende kwa mpango, shekhe. Sasa makafiri fikra zao, wa idha jaatuhum aya qalu lan nu'mina, ikija kwao ishara wanasema sisi hatuwezi kuamini, hata nu'ta, mpaka tupewe mithla ma utiya rusulullah, mpaka tupewe kile alichopewa mtume wa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu ndo anajua anapeleka wapi utume. Sayusibu alladhina ajramu sagharun inda Allah, utawapata waliodhulumu nafsi zao kwa kukataa Qur'ani udhalili mbele ya Mwenyezi Mungu, wa adhabun shadid, na adhabu kali, bima kanu yamkurun, kwa vitimbwi wanavyovifanya. Hapa zimekutana Allah mbili. Kama wewe unajua kusoma surati al-An'am, ukifika hapa mithla ma utiya rusulullah, simama uswali rakaa mbili hapa. Kama unajua kusoma, simama uswali rakaa mbili hapa, lakini kwa alhamdu 7, ayatul kursi 7. Ukimaliza rukuu sujudu, simama tena raka ya pili, alhamdu 7, inna a'tainaka al-kauthara 7. Kwa nini umewekewa inna a'tainaka? Kwa sababu kuna neno linasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako kisha ufanyeje? Uchinje. Ni vizuri zaidi kama una kondoo hapa chini, na ndiyo mnyama bora. Sheikh Abujadi anajua ndio mnyama bora kuchinjwa, tukaddamu, na ana majina mengi huyo. Katika Kiarabu ana majina mengi, Sheikh ananiambia. Ukifika hapa basi chinja. Na ukiambiwa kuchinja sio kila jambo unapigwa tu. Maana kuna mtu akiambiwa dua yako hii tuchinja, anahisi anapigwa tu. Kweli wapo wapigaji, lakini wapo wanataka kukusaidia hakikatan na kurejesha katika maneno ya Allah tabaraka wa taala. Qur'ani inasema hivi, wa idh qataltum nafsan fadara'atum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Mwenyezi Mungu anawakumbusha Bani Israil, anawaambia kumbukeni nyie wana wa Israil, idh qataltum nafsa, mliua mtu, fadara'atum fiha, mkabishana sana katika yale mauaji, wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun, lakini Mwenyezi Mungu anakifichua kile mlichokificha. Ina maana Mwenyezi Mungu alimfichua muuaji. Alimfichua kwa njia ipi? Rejea Qur'ani hiyo hiyo, Surati al-Baqara. Kuna mtu katika Bani Israil aliuawa. Alipouawa wakaona tusipate tabu, tunaye mtume wa Mungu ambaye Nabiyullah Musa alayhi salam, kwa nini tuanze kusontana vidole? Atakuwa yule kwa sababu yule sura yake nyeusi sana, atakuwa yule kwa sababu yule ananyanyua vyuma, au atakuwa yule kwa sababu yule kadha wa kadha. Wakaona twendeni kwa Nabiyullah Musa alayhi salam. Bani Israil wakaenda mpaka kwa Nabiyullah Musa, wakamwambia, we Musa, unazungumza na Mungu wewe, hapa kuna mauaji, mtu kauawa, tusaidie.
Nenda kamwambie Mungu atueleze nani kaua. Nabiyullahi Musa hakuwa na khiana, kaenda mpaka kwa Allah kule mlima Sinai, akamwambia ya Rabbi, nimekuja lakini ujio wangu wa leo nimeagizwa na Bani Israil, wanataka wajue nani kaua, kuna mtu kauawa kule. Alichokisema Allah, kama we ni mtu mwenye akili utazingatia. Mwenyezi Mungu akawaambia, kawaambie wachinje ng'ombe. Wewe unadhani Mungu alishindwa kusema tu aliyeua ni Uledi? Kila kitu kina misingi. Ili uweze kufanikisha jambo, murfi uslubihi, pita katika misingi yake, usiwaze kupigwa tu. Kwa hiyo na Mungu mpigaji alipoambia nendeni mkachinje ng'ombe, lan yanala Allahu luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mungu hana shida na damu, Mungu hana shida na nyama. Mungu anachotaka ukaribu, ucha Mungu kutoka kwako. Nabiyullahi Musa anarudi, watu wanamuona Nabiyullahi Musa wanakuwa na hamu wajue nani ameua. Anafika pale wanampokea, wanamwambia tuambie bwana, nani kaua? Nabiyullahi Musa anawasomea, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Mungu anasema chinjeni nini? Ng'ombe. Si unajua bwana, wale watu pozi likawaisha. Ng'ombe tena. Ni kama vile wewe unapokuwa na matatizo ukiwaambiwa hapa shekhe tunatakiwa tupate kondoo, tayari shekhe aanza panapigwa. Ndivyo walivyokuwa wale mabwana. Yaani walikuwa wanabashasha, unajua sasa anatajwa aliyeua. Lakini majibu yanakuja, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Wala hakuwa muoga Nabiyullahi Musa kusema tusubirini na nini, kuna mambo tuyaweke sawa, aliwachana. Wala hakutaka kutumia jitihada zake, alifata maelekezo aliyoambiwa na Allah tabaraka wa taala. Ndio inanikumbusha kisa kimoja. Hivyo hivyo kuna mtu mmoja naye aliagizwa kule kijijini. Unajua wazee wetu wa zamani, aliagizwa kutoka kijijini kule. Bwana yeye, sisi kesho tuna maulidi yeye. Sasa unajua hapa mchinjaji hatuna, alafu wote hatujui dua. Sasa nenda mjini ukajifunze dua ya kuchinja. Baskeli hii hapa, pampu hii hapa. Wale watu bahati mbaya hawakumpa ile dawa ya kuziba nini baskeli, inaitwaje ile? Nimeshasahau zamani sana. Siku hizi madaladala yametuzonga. Hawakumpa ile dawa na ile mipira. Unajua ukitaka kuziba pancha kidogo unakwangua ule mpira. Kwa watu wa zamani sisi tunajua, watu siku hizi wanajua kuendesha tu baskeli. Ikipata pancha anapeleka kwa fundi. Unakwangua, unapaka ile dawa, unabandika. Hawakumpa ile kitu. Hawakumpa lile gozi lile. Yule bwana kaondoka, kaenda mjini kafundishwa kuchinja bwana ni bismillahirrahmanirrahim, kaandika bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, kaandika katoka. Ile karatasi ikapotea. Lakini sasa ikawa bado ile iko kichwani, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, anaikalili. Alipofika njiani baskeli ikapata pancha. Yale mazonge sasa ya kukokota baskeli kachoka, na ile bismillah ikafanyaje? Ikapotea. Watu wanampokea kwa bashasha, wanajua sasa dua ya kuchinja kesho maulidi. Akasema hawa jamaa nikiwaambia dua nimesahau. Watu nielewa. Sasa nafanyaje? Akamwambia leteni huyo ng'ombe shekhe. Yaani yuko comfortable. Leteni ng'ombe huyo. Kimoyo moyo akanuia. We ng'ombe na kuchinja kwa dua ya mjini nishaisahau mimi. Hiyo hiyo. Wakachinja na mambo yakaenda. Sasa usiniulize fatwa yake, je ni halali au haramu? Hilo swali leo hatutaki. Hatulitaki kwa shekhe. Hatulitaki hilo swali kwa shekhe. Sasa hawa tunarudi katika kisa Bani Israil wanamsubiri Nabiyullahi Musa kwa bashasha. Wanajua sasa tunaambiwa nani kaua. Nabiyullahi Musa anawaambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu bakara. Mungu anakuamrisheni mchinje ng'ombe.
Wale watu wanamwambia Nabiyullah Musa alayhi salam, atatakhidhuna huzwa? E Nabii Musa, unatufanyia maskhara? Swala la kuchinja na swala la kutuambia nani kaua, mbona mahusiano hakuna? Atatakhidhuna huzwa, unatufanyia mchezo? Nabii Musa anawaambia a'udhu billahi an akuna minal jahilin, najilinda kwa Allah tabaraka wa taala asinifanye kuwa katika wale majahili wajinga. Ina maana ukiambiwa hapa katika surati al-An'am pamekutana majina mawili ya Allah tabaraka wa taala, chinja hapo. Ukasema mbona hamna mahusiano? Kesi na kuchinja, mbona hii nyama na kuchinja, mbona vitu viwili tofauti? Ndiyo maelekezo. Sasa kama wewe ndugu yangu Muislamu huiwezi surati al-An'am, je, na ayatul Kursi huiwezi? Tuulizane, maana nataka nikupe faida nyingine. Ayatul Kursi na yenyewe huiwezi? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Ukiona kwamba surati la An'am shekhe amewaambia maustadhi peke yao, wewe simama usiku swali raka mbili, Fatiha na Kursi hiyo hiyo moja, raka ya kwanza. Raka ya pili Fatiha na Kursi hiyo hiyo, lakini ukisujudu sijida ya kwanza ukarudi, halafu ukasujudu sijida ya pili, utasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi mara tatu. Ukimaliza soma ayatul Kursi 18. Hiyo nakupa sasa wewe ambaye An'ami uwezi. Jambo limekwisha kuwa zito, simama katikati ya usiku, zungumza na Allah tabaraka wa taala. Pale uko sijida ndio soma ayatul Kursi 18. Kama ni mvivu mvivu utahisi kama kichwa kinataka kupasuka hivi. Ukimaliza mwambie Allah tabaraka wa taala kwa lugha unayoitaka, kama ni Kinyamwezi, kama ni Kiswahili, kama ni Kisukuma, kama ni Kihaya. Unaweza ukahisi Kiarabu, utaungaunga mno, utakosea. Matokeo yake shida yako bodaboda, Allahumma inni as'aluka. Sasa pikipiki unaanza kuitafuta, inaitwaje Kiarabu? Inni as'aluka. Matokeo yake pikipiki unaanza kuchanganya mambo. Zungumza, ya Rabbi, mimi nataka boda nisaidie kwa ajili ya kufanya da'wa. Ya Rabbi, mimi nataka gari. Ya Rabbi, mimi sina nyumba. Mimi sipendi kila siku mke wangu anakwenda kudeki vinyesi vya watu. Ndio madhila. Ndio madhila. Tumuombeni Mwenyezi Mungu. Arba'atu minas saada, mambo manne ni katika utu. Miongoni mwa mambo manne katika utu ni nyumba. Unakwenda kupanga kwenye nyumba, ngoja nitoe hii kidogo. Kuna likristu liko pale limejisaidia, limekata gogo, alafu mke wako ndo zamu. Wadhani nzuri hiyo na yenyewe shekhe? Hii si nzuri. Tumuombeni Allah tabaraka wa taala katika yale mambo manne yanayokamilisha ubinadamu na utu wa mtu, pia kuwa na maskani. Wakati mwingine anatukanwa, mkeo unamuheshimu, watu wengine hawana nidhamu. Utasikia tu wewe mama fulani, hebu rudi huku. Rudi huku. Hapa ndio umedekije. Umedekije hapa. Tuombeni hii saada. Allah atupe. Atupe. Na pia tutumie fursa hii, wale tuko katika darsa Waislamu, tuwahurumie wale ambao tumewapangisha. Isiwe wewe mwenye nyumba unafika kama kaja Israeli. Watu wanaanza kujiuliza, ya Rabbi, tumemfanya nini leo? Ile kibri kibri, Mungu akikupa kidogo acha.
Ukifika pale basi unataka watu wajue wewe ndio mwenye nyumba. Zamu ya nani leo? Nauliza. Ni yule pale. Mbona hapa hamjafagia? Yaani unataka uonekane tu wewe kama mtoto wa haramu hivi, mtanisamehe. Maana mtoto wa haramu ndio ukimtia kwenye chupa anatoa kidole. Na nikumbusha kisa kimoja. Kuna tajiri mmoja alikuwa akisaidia sana watu. Anasaidia sana watu. Lakini akiwasaidia anawasema sana, wakawa wanachukia. Hawataki tu kumwambia. Yaani akikusaidia leo 10,000, kesho umpe maelezo. Unajua jana ulifanyia nini ile Msimbazi? Nilifanyia hivi na hivi mzee. Mpeni yule, mpeni yule. Akitoka nje, unajua wale nimewapa wale, wanaenda sasa, nimewapa wale. Mmoja katika wale maskini likamuuma. Akasema hii si ndio anapita hii njia, si ndio anapita bosi. Akatafuta kisado chake akakitoboa chini, halafu akachimba shimo, halafu akakiseti kile kisado. Akamsubiri yule bosi. Bosi anafika, subhanallah. Yule bwana anaomba msaada. Naomba msaada, nasikia wewe unatoa na unaweza ukampa mtu mpaka kisado kikajaa. Unajua matajiri akhlaki zao wanapenda asifiwe kidogo. Usipomsifu wewe unakaa tu anakupa afu unaondoka kimya kimya. Ataanza kukunyima. Lazima unapokaa na watu ujue akhlaki zao. Nataka umsifu kidogo, unajua mzee una akili, unajua hii nyumba umeijenga hii ramani. Umetoa wapi hii ramani? Sasa hii ramani nimeangalia kuna picha nimetumiwa kutoka Italia. Safi kabisa. Atakuuliza umekunywa chai? Lazima akuulize umekunywa chai? Anambia sijanywa shekhe, twende. Wewe unatumia supu? Anambia mpeni supu ya kuku huyu. Lakini umeuliza tu hii nyumba safi, ramani umetoa wapi na kadhalika. Sasa yule bwana anamsifu, anamwambia nasikia wewe unaweza ukatoa pesa mpaka hiki kidumu kikajaa. Yule tajiri anamwambia mbona ndogo sana hii? Anambia leteni pesa, leteni pesa. Kila akiweka kile hakijai. Kila akiweka, kumbe jamaa akachimba shimo. Kila akiweka hakijai. Mwisho zikaisha. Akamwambia wewe hizi pesa mbona kije kisado chako hakijai na pesa zimekwisha? Anasema nilitaka nikufunze. Sisi maskini hata ukitusema huwa tuna akhlaki ya kutokuridhika, tuvumilie. Ndio nitafuta nafasi hii nikwambie, lakini nikawa nakosa. Tusitoke katika Ayatul Kursi. Kama hukunishika vizuri, narudia tena. Rakaa ya kwanza soma Alhamdu, soma Ayatul Kursi. Rakaa ya pili soma Alhamdu, soma Ayatul Kursi. Lakini baada ya sijida ile ya mwisho, kabla hujakaa atahiyatu, lete Ayatul Kursi 18. Ukimaliza mwambie Mwenyezi Mungu kwa lugha unayoitaka. Hakuna nafasi anayojibu Mwenyezi Mungu kama jaufil layl. Kwa hiyo tulikuwa tunaeleza faida ya Suratul An'am kwamba iliteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikiwa inasindikizwa na malaika 70,000 kwa utukufu wake. Lakini ukitaka nyongeza baada ya hiyo An'am, sujudu tu sijida moja. Kisha maliza hiyo An'am, sujudu sijida moja. Lete la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah mara 313. 313 si mchezo. Unaweza ukahisi kichwa kinawaka moto, lakini ndio kwenye mambo haya Mwenyezi Mungu anajibu. Hawezi kukujibu tu Mwenyezi Mungu kirahisi rahisi. Qur'ani inaripoti, Jibril anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu almusabbihun, katika sisi tupo kazi yetu tunapanga safu tu kwa ibada, na katika sisi tupo ambao tunafanya tasbih, ndio kazi yao. Sasa wewe usiku mmoja ushindwe na una matatizo, basi matatizo yako umeyazoea au yamekuzoea. Kisha Allah tabaraka wa taala Anazungumza kundi la ngapi hapo? Falmudabbirati amra, Fasabiqati sabqa, tumeshatoka hapo, si ndio wenye kushindana hao? Pale wahi unapokwenda, kuwa makini na Qur'an. Kisha Mwenyezi Mungu anasema falmudabbirati amra. Turudi katika surati Naziati tena, anaapa kwa malaika wanaoendesha mambo ya watu. Almudabbirat amra, wanaendesha mambo ya watu. Wa humul malaikatu alladhina wakalahumullahu an yudabbiru kathiran min umuri alalami alulwi wassufli, ni malaika waliowekwa kwa ajili ya kuendesha mambo ya juu na mambo ya chini. Hawa ni malaika wanaitwa mudabbirati amra. Akasema falmudabbirati amra, na apa kwa malaika waendeshao mambo. Minal amtari, ikiwemo mvua, wanabati, na mimea, wal ashjari, na miti, wariyahi, na pepo zivumazo, walbihari, na mabahari, wa ghairi dhalika. Wapo malaika wanaendesha mambo. Kuna jambo linaweza likakukosa wewe ukadhani ni ujanja wako, kumbe Mwenyezi Mungu amekutumia wale malaika mudabbirati amra, wenye kuendesha mambo, wamekuja kukunusuru katika hilo. Na Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma surati Ali Imran aya ya 124, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume na masahaba, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhillatun fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kumbukeni Mwenyezi Mungu alikunusuruni nyie katika vita vya Badri, wa antum adhilla, na nyie mkiwa wachache. Katika vita vya Badri Waislamu walikuwa wachache, 313, wakitazama upande wa pili wa makafiri wako 1000. Kwa hesabu za haraka haraka, kila mtu anatakiwa akabiliane na watu wangapi hapo? Wawili mpaka watatu, wawili mpaka watatu. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaqad nasarakumullahu bibadri, Mwenyezi Mungu amekunusuruni nyinyi katika vita vya Badri, wa antum adhilla, na nyinyi mkiwa madhalili, fattaqullaha la'allakum tashkurun, mcheni Allah ili mpate kuwa waja wenye shukurani. Ittaqulu lilmu'minin, kumbuka ulipowaambia wewe Mtume Muhammad waumini, aliwaambiaje kabla ya vita vya Badri havijaanza? Aliwaambia alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bithalathati alafin min almalaikati munzalin, hivi haiwatoshi nyinyi Mwenyezi Mungu kukuongezeni nguvu kwa malaika 3000 atakaowateremsha kutoka kwake? Ndio hawa falmudabbirati amra. Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika wanaoendesha mambo. Na ndio maana Waswahili nao wakasema, we ukuwepo, malaika wako walikuwepo, huenda limeonekana lile katika macho ya malaika, we hukuliona. Hawa mudabbirati ya amra. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ana viumbe wengi sana katika malaika, wanafanya kazi nyingi sana, na hapa tulipo wametufunika kwa mbawa zao. Mwenyezi Mungu alithibitishe hilo. Itikieni amin jamani. Mwenyezi Mungu alithibitishe hilo. Imekuja hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume. Mtume anasema hivi, inna Allaha malaikatun sayyaratun fudula, hakika Allah tabaraka wa taala anao malaika sayaratun, wanazurura. Anao malaika. Kwa nini wanazurura? Yatatabauna majalisa dhikri, wanatafuta wapi anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio kazi yao. Wapi anatajwa Allah? Fa idha wajadu majlisan fihi dhikrullah qa'adu ma, wakikuta kuna kikao ndani yake anatajwa Allah tabaraka wa taala, wale malaika huwa wanakaa pamoja na wale watu. Hapa tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale malaika wakizurura, wakizurura, wakikuta majlis anatajwa Allah tabaraka wa taala, qaadu ma wa haffa ba'dhum ba'dhan biajnihatihim, huwa wanagusanyisha na kutanua zile mbawa zao, wanatanua na kugusanishana zile mbawa, hata yamlau ma bainahum wa baina samai dunya, zile mbawa huwa zinatanuka na wanakwenda wanakusanyika mpaka wanajaa kati ya dunia na mbingu. Hii mbingu ya dunia inayoonekana na pale panapotajwa Mungu, pote pale panajaa. Wewe unaweza ukakiona hichi kikao ni kidogo sana, lakini kuna viumbe ambao hawaonekani, walichokifanya hapa kwetu ni kikubwa mno. Fa idha tafarraqu, wale watu walioko katika darsa au majlisu dhikri wanaposambaa, araju waswaidu ila samai, wale malaika na wenyewe wanapanda wapi? Mbinguni. Darsa ikiisha na wao wanaondoka. Wanapoondoka, fayasaluhumullahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu huwa anawauliza wale malaika, si wamefika kule mbinguni? Wa huwa a'lamu, naye anajua wametoka wapi. Hii yote ni kutaka kukuonyesha wewe unachokifanya ni kitu bora. Min aina ji'tum, anawauliza wale malaika, mmetoka wapi nyie Sheikh? Min aina ji'tum, mmetoka wapi? Fayakuluna, wanasema ji'na min indi ibadillaka, tumetoka kwa waja wako, fil ardi, katika ardhi. Yusabbihunaka, tumewakuta wale waja wako wanakusabihi, kama shekhe anavyotuongozea kila siku hapa, Subhanal malikil quddus. Sasa hao malaika wanamwambia tumetoka kule, tumewakuta watu wanasoma hiyo Subhanal malikil quddus. Wewe unakwenda unaambiwa haya mambo hayapo. Hayapo wapi vipi bwana? Jina min indi ibadin laka, tumekuja kutoka kwa waja wako, yusabbihunaka, tumekuta wanakusabihi, wayukabbirunaka, na wanakutukuza, wayuhallilunaka, na wanaleta tahalili. Tahalili ni ile la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah habibuna al-Mustafa wa sayyid al-bashari. Muhammadun Rasulullah habibuna al-Mustafa wa sayyid al-bashari. Hawa ndio malaika sasa, yuhalliluna, wanamwambia Mwenyezi Mungu tumewakuta watu huko, yuhallilunaka, wanafanya tahlil, wanafanya tahlil zile la ilaha illa Allah. Wewe utaiona ndogo leo, lakini hii la ilaha illa Allah, Nabiyullah Musa alayhi salam aliwahi kumwambia Mwenyezi Mungu, nifundishe dua, dua ambayo nitakayokuomba wewe nitajibiwa. Majibu ya Mwenyezi Mungu alimwambia sema la ilaha illa Allah. Alimwambia sema la ilaha illa Allah. Akasema mbona hii watu wengi wanasema? Mwenyezi Mungu akamwambia shika adabu yako. Hiyo la ilaha illa Allah kubwa mno, ikipimwa kwa mbingu na ardhi ina uzito. Je, liliwahi kuja jambo kwako gumu ukasema hili nalitatua kwa la ilaha illa Allah? Lilishawahi kuja jambo kwako? Na kama ulifeli, ulijua umefeli wapi? Uliuliza kwa watambuzi kwamba mimi nimefanya hivi nimefeli? Turudi kwa hawa malaika, wanaripoti kwa Allah tabaraka wa taala kwamba tumewakuta watu wanafanya tahlili, wayahmidunaka, na wanakushukuru wewe na kukusifu, wayasalunaka, na wanakuomba. Tumewakuta watu huko.
Qala, Mwenyezi Mungu atawaambia wale malaika, wa madha yasalun, hao watu mliowakuta wanaomba nini? Fayaquluna, wale malaika watasema yasalunaka aljanna, wanakuomba nini? Pepo. Na ndio katika vipindi vyetu vya swala huwa tunasema nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Malaika wanaulizwa na Mungu, wa madha yasaluni, wananiomba nini mmewakuta? Yasalunaka aljanna, wanakuomba pepo wale. Qala, Mwenyezi Mungu anasema wa hal ra'au jannati, wananiomba pepo. Je, wameiona hiyo pepo? Au wanasema tu? Naam, naona dakika zetu zinakwenda na mimi natiririka tu. Tumalizie hii hadithi. Wa hal ra'au jannati, na je wameiona pepo yangu? Qalu la, malaika wanasema hawajaona pepo wale, kwa sababu pepo tunaambiwa la ainu ra'at, hakuna jicho lililowahi kufanyeje kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio kusikia, wala khatar ala qalbi bashar, wala moyo wa mtu kuhisi pepo iko hivi. Sasa Mwenyezi Mungu anauliza, hao wanaomba pepo wameiona? Malaika wanasema hapana. Mwenyezi Mungu atawaambia wa kaifa law ra'au jannati, hivi ingekuwaje kama wangeiona wale pepo? Kalu, malaika watasema wangezidisha wale. Kisha malaika watamwambia Mwenyezi Mungu wayastajirunaka, tumewakuta wale watu wanaomba uwaokoe. Qala, Mwenyezi Mungu atasema wa mimma yastajirun, niwaokoe na nini? Qalu, malaika watasema yastajirunaka ya rabbi minan nar, wanataka uwaokoe na moto. Qala, Mwenyezi Mungu atawaambia malaika wa hal ra'au nari, hivi wale wameuona moto? Qalu la, malaika watasema hawajaona bwana, lakini wanaogopa maskini. Ndio tunasema nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Hii ripoti inapelekwa kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha Mwenyezi Mungu atasema fakaifa law ra'au nari, hivi itakuwaje kama wangeuona huo moto? Kama wanaomba ni waokoe na moto na moto hawajauona. Fakaifa law ra'au nari, ingekuwaje huo moto wangeuona? Kisha malaika wataongeza neno, watasema wayastaghfirunaka, na wanakutaka msamaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, yastaghfirunaka. Na hii ripoti inaripotiwa kwa sababu wote wanaleta nini? Istighfar. Ingekuwa huyu la ilaha illallah, huyu istighfari, huyu subhanallah, huyu sijui nini, huyu kasoma Qurani, huyu kafanya hivi, isingekuja kwa swigha wayastaghfirunaka, na wanakutaka msamaha. Wamekaa kwa ajili ya kuomba msamaha. Ashhadu an la ilaha illallah wa astaghfirullah. Usiambiwe nyimbo hizo baba, utaisha. Qala, Mwenyezi Mungu atasema ushhidukum, na kupeni ushahidi, na kutieni nyinyi kuwa ni mashahidi, anni qad ghafartu lahum, kwamba mimi nimewasamehe. Yani kwa haya tu walioyafanya, ushhidukum anni qad ghafartu lakum, na kupeni ushahidi, kuweni mashahidi kwamba mimi nimewasamehe. Hata wakija siku ya Kiyama, shahidi yako anakuwa ni malaika, kwamba wewe ulifanyeje? Ulisamehewa. Lakini ukikimbia hivi vikazi tunavyokaa, matokeo yake utakuwa unahangaika siku ya Kiyama. Yauma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kwa nini mtu Atamkimbia ndugu yake. Kwa sababu si ulikuwa unapeana geto. Mnapeana geto. Man aana ala maasiya walau bi shatri kalima kana sharikun fi. Ukisaidia kwenye maasi hata kwa neno moja tu. Kwa maja jamaa huyu hapa, jamaa anakutaka, kana sharikun fi. Umo. Wewe toa tu mageto. Natoa tu mageto. Haya ndio mambo wanatakiwa waambiwe vijana, acheni kuwazimana mageto shekhe kwa ajili ya zina. Acheni. Sio hayo tu, acheni na kupiga puchu. Mnaua nguvu. Unamkuta mtu kaenda kuoga bafuni dakika 25, kuoga gani huko? Hivi hamjui ile mijisabuni ina caustic? Hamjui hilo? Ndio tunafundishana. Ile sabuni huwa ina caustic. Na yale maumbile ya mwanaume yanapokuwa yamesimama huwa yana kanuni ya kufyonza. Unajua eh? Yanafyonza, yanavuta ile sabuni caustic yote inaingia ndani. Kesho na kesho kutwa shekhe wewe kibofu kina matatizo. Au hili na lenyewe baya jamani. Si nzuri eh? Tuambizane tu eh? Hilo moja. La pili, unaua nguvu. Kwa sababu yale maumbile aliyokuandalia Mwenyezi Mungu ya mwanamke ni laini. Wewe unatumia mkono, mkono wenyewe unanyanyua chuma, unaponda mawe. Mkono mgumu. Mpaka mkono unachoka, umeng'ang'ana. Ndio unamkuta kijana miaka 24, 25 hana nguvu za kiume. Anatembea na mkongo tu. Vumbi tu. Una matatizo gani shekhe? Hivi vitu acha, ukiambiwa acha. Kibaya zaidi anafanyia bafuni. Na kule bafuni kuna khubuthi wal khabaithi. Kuna yale mashetani. Shehe, likikupata shetani la kike, si unatafuta mwanamke? Likija hilo shehe ndio unakatika tu kwenye swala. Unaanza kulia na lile huwa aliridhiki mpaka mara 9 mara 10 kwa siku. Si utakufa wewe. Asubuhi limekuja umemaliza, saa 4 limekuja, saa 6 limekuja, saa 10 limekuja, magharibi limekuja, usiku ndo kabisa linafunga kazi. Kule kuna khubuthi wal khabaithi. Wewe ndio unaona sehemu ya kufanya mambo yao. Faliyadhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuokoe vijana. Vijana tunaharibika sana sasa hivi. Insha Allah. Wallahu almusta'an wa billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.